Mmecheza vizuri sana.
Asante.
Hatujakosea hata kidogo.
Tuko vizuri, hatuna mpinzani.
Tena umenikumbusha, nimebuni mshono mzuri kwa ajili yetu.
Mimi pia, mimi pia.
Uncle T, huo mshono mzuri sana, ila hatutaweza kuvaa. Ona hapa.
Ah, unasema hapa shingoni? Nilisahau kama mna shingo fupi sana. Bila kurefusha shingo zenu hamwezi kuelewa mapigo yangu.
Labda tujaribu mshono wa Amani. Mzuri.
Nzuri.
Pia nimekuja na kitenge.
We, kama naona utakavyopendeza. Ni kizuri sana.
Nani atatushonea?
Ninamjua fundi mzuri sana, fundi Gospert.
Kwa hiyo hapa, sketi tatu, shati tatu, zote mnatumia kitenge hiki hiki.
Fundi hiko iko au haiwezekani?
Pana kazi hapa. Haya, kwa kila mmoja shilingi 1000. Jumla mtalipia shilingi 3000.
He?
He?
3,000?
Fundi, kitenge si cha kwetu na wazo la mshono ni la kwetu.
Cherehani ni yako, hata sio ya kulipia.
Vitu vyote vipo hapa. Sasa fundi, unataka 3,000 ya nini?
Kweli kila kitu kipo, lakini nguo hazijishoni. Hamuoni kama natakiwa kulipwa kwa kazi yangu?
Ni sawa fundi, lakini hiyo pesa hatuna. Tufanye hivi, chukua daftari langu, lina mahesabu yote tuliyojifunza leo. Ukisoma hapa hutakosea tena hesabu za kugawanya.
Au chukua hii tochi.
Sijui hata nisemeje. Kiukweli, bila kitu kama hiki sitaweza kuwashonea.
Shilingi 3000 za kokotoa. Hivi tunaweza kuomba wazazi kweli? Sidhani. Hawawezi kutupa pesa yote hiyo. Au mwalimu Molota. Mwalimu anaweza kuwapa wanafunzi pesa kweli? Hapa nani mwingine atatusaidia? Ehe.
Najisafisha, najisafisha ili nipendeze. Jisafisha, najisafisha ili nipendeze.
Mama Ndege umependeza. Manyoya yako yanang'aa.
Ila Amani una vituko. Mbona nang'aa hivi kila siku? Umenisahau?
Natamani kuwa na manyoya kama yako.
Jamani, kweli?
Siyo manyoya. Angalau basi nichukue akili zako.
Hizi sifa sio bure.
Ni kweli Mama Ndege. Kweli nina shida. Unaweza kutusaidia mimi, Kibena na Kiduchu shilingi 3000 tu za kokotoa. Tuna shindano la kucheza na tunahitaji kushona nguo.
Amani, nilijua tu. Ila umesahau vitu viwili muhimu.
Vitu gani?
Cha kwanza, ndege hatutumii pesa mara kwa mara. Sina hata shilingi moja mfukoni. Cha pili, lazima utafute pesa zako. Watu hawatoi pesa tu bure.
Kutafuta na tafutaje?
Naona tuna vingi vya kujifunza. Njoo, njoo nikuonyeshe kitu hapa. Zamani hapakuwa na kitu kinachoitwa pesa. Watu walibadilishana vitu na ujuzi. Kwa hiyo mpaka leo wanyama tunafanya hivyo hivyo. Mwangalie ngedere kwa mfano. Ana ndizi nyingi, lakini anachohitaji kwa sasa ni maboga. Sasa mwangalie Taini Tembo, yeye ana maboga mengi na anahitaji ndizi pia.
Hiyo rahisi. Ngedere atachukua maboga ya Taini Tembo na Taini Tembo atachukua ndizi za Ngedere.
Vizuri sana. Ila sasa mwangalie Ankoti, na yeye anataka hizo ndizi za Ngedere, na Ngedere anataka kuanguliwa nazi kutoka juu ya mnazi.
Labda Ankoti anaweza kumsaidia kuangua nazi na Ngedere akampa ndizi.
Swadakta, Ankoti anaweza kutumia ujuzi wake wa kuangua nazi ili kupata anachotaka, ndizi.
Sasa kama ndio hivyo, kwa nini fundi alikataa kuchukua daftari la Kibena ili atushonee nguo?
Angalia tena. Sasa Taini Tembo amekuja tena. Safari hii anataka nazi.
Anko T anaweza kumwangulia halafu amlipe kwa maboga.
Ehe, lakini sasa Anko T hapendi maboga.
Sasa Tiny Tembo atampa nini Anko T ili kubadilishana na ujuzi wake?
Ndiyo maana msituni tunatumia karanga kuwakilisha thamani ya kitu. Ndizi moja ni sawa na karanga 3, boga moja ni sawa na karanga 6, na kuanguliwa nazi ni sawa na karanga 4. Angalia tena.
Ah, kwa hiyo mnabadilishana ujuzi na bidhaa kwa karanga, halafu mnatumia karanga kupata vitu mnavyotaka kama zabibu.
Uko sahihi Amani.
Aha, kwa hiyo karanga kwenu ni kama shilingi kwetu, si ndio? Pesa inawakilisha thamani ya kitu. Tunaweza kutumia pesa ili kupata vitu tunavyohitaji.
Na unapofanya kazi au kuuza bidhaa yako, kwa binadamu mnapata pesa na kwa wanyama tunapata karanga.
Asante Mama Ndege, sasa nimeshajua namna ya kupata pesa. Ngojeni! Sio kama hivyo. Kuna jambo la muhimu nataka tuongee.
Jambo gani?
Nishajua tutakavyopata pesa ya kulipia nguo zetu.
Tutapataje?
Hatuwezi kuomba tu, tunatakiwa kutafuta. Tunaweza kufanya kazi na kulipwa pesa.
Tuna ujuzi gani wa kutupatia pesa, Amani?
Dada, najua hupendi kufua nguo. Basi, unaonaje ukinipa mimi nikufulie, halafu unilipe shilingi 500?
Ngoja nimuite yule kijana wa jirani anisaidie kuingiza hizi kuni store. Hazitawaka zikinyeshewa na mvua.
Usimuite. Naomba nizibebe, halafu hiyo pesa utanilipa mimi.
Mjukuu wangu, hizi kuni ni nzito sana. Utaweza kweli?
Nitaweza bibi. Kama yule kijana anaweza, na mimi nitaweza.
Basi sawa mjukuu wangu, sipingani na wewe. Hii kazi ni yako. Ukimaliza nitakulipa pesa yako.